Njia ya kutumia bundi katika kudhibiti panya au wadudu waharibifu wa mazao kwa mkulima ni nzuri, lakini tunachopambana nacho ni imani za watu kusema, oh, bundi ukimwona bundi analeta uchuro, bundi akitua kwenye nyumba yako analeta uchuro, akiwa kwenye mazingira yenu basi kuna mmoja atakufa. Watu wana imani hiyo, ni imani tu. Mimi nasema ni imani tu kwa sababu hakuna mtu aliyefanya utafiti kama kuna uhusiano sana na hivyo vitu, lakini kwa sababu tunaamini hivyo. Na bundi kukaa kwenye nyumba yako juu sio kosa, kwa sababu yeye yuko kwenye mawindo usiku. Kwa sababu bundi anapenda kukaa juu ili kuona eneo kubwa zaidi. Ni sawa na binadamu zamani, wakati sisi historia tunasoma, walisema kwamba tulianzia kama nyani, tulikuwa tunatumia miguu yote minne. Baadaye tukawa tunanyanyuka nyanyuka hivyo. Tulikuwa tunanyanyuka ili kuangalia adui yuko wapi. Na bundi naye anapenda kuwa juu zaidi kwenye nyumba ili anaone panya yupi au mdudu gani anazunguka zunguka kwenye mazingira. Ukatoa wasiwasi wa watu wote kwamba bundi ni ndege tu kama ndege wengine. Kwa hiyo hiyo imani na ana faida hiyo imani, hakuna mtu aliyethibitisha kisayansi kwamba kweli analeta uchuro. Kwa hiyo bundi huwa anakula panya mmoja mpaka 12 kwa siku. Kwa hiyo kwa sababu ya ulaji wake huo, tunaye hapa bundi wa mfano kwamba na ambaye tumewafanyia utafiti mbalimbali hawa bundi. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba jinsi gani bundi anavyoweza kumsaidia mkulima kwa kupunguza wingi wa panya na wingi wa wadudu mbalimbali, kama nilivyosema kwamba inaweza kuwa nzige, inaweza kuwa mapanzi ambayo inaharibu mazao kwa mkulima. Kwa hiyo kutegemeana kwamba ni faida hiyo kwa mkulima, kwa hiyo ndio maana tunafanya utafiti wa bundi kama ni mnyama ni ndege anayeweza kula wanyama wengine na akapunguza uharibifu wa mazao ya mkulima. Lakini anawindaje bundi? Kama nilivyosema kwamba bundi ni anawinda usiku. Macho yake yamekuwa hivyo kwamba yanaona zaidi usiku kuliko mchana, kwa sababu mwanga nadhani kwenye mwanga mweupe zaidi bundi hawezi kuona vizuri zaidi kufuatana na konsi zake. Bundi anawinda kwa mpaka umbali wa kilomita 4. Kama anawinda panya atawinda kwa umbali wa kilomita 4, kutoka kilomita 1 mpaka 4. Kwa nini hizo kilomita zinatofautiana? Kwa sababu wakati wa masika ambapo kunakuwa na nyasi nyingi sana na upatikanaji wa chakula unakuwa mdogo sana, hivyo bundi huwaga naongeza eneo la kutafuta chakula, ndio maana inaenda mpaka kilomita 4. Wakati wa kiangazi, wakati nyasi ziko chini sana wala haziko nyingi zimekauka, bundi anapunguza urefu wa kutafuta chakula, ndio inakuja mpaka kilomita 1. Kwa hiyo kadiri mazingira yanavyobadilika kwenda kiangazi kwenda kimasika, ndio jinsi anavyoongeza au kupunguza umbali wa kutafuta chakula ili kuhusiana na upatikanaji mzuri wa chakula wakati huo. Kwa hiyo sasa mkulima anafaidikaje? Kufuatana na tafiti zetu tulizozifanya kwamba kwa sababu bundi anapunguza wingi wa panya, lakini sio hilo tu, ni kwamba anapunguza hata tabia za panya kubadilika katika kutafuta chakula, kwa sababu wakisikia kishindo au bundi yuko mazingira hayo ya eneo la shamba na amepiga kelele katika kuwasiliana na wenzake, panya hawezi kutoka ndani ya shimo, atakaa humo ndani ya shimo mpaka hapo usalama wake atakapojihakikishia kwamba usalama ni mzuri. Wakati huo mkulima anafaidika kwa sababu mazao bado yanakuwa yanapita ile hatua ambayo yanaweza kuliwa na panya. Kwa hiyo faida moja kwa mkulima ni kwamba anapunguza idadi ya panya, wakati huo anapunguza pia na panya kuogopa kutoka kwenye mashimo, ambapo wangetoka kwenye mashimo wangeweza kuanza kuharibu mazao. Baada ya hilo, utawekaje mazingira ya bundi katika mashamba ya mkulima? Moja ni kutengeneza aina masanduku kama mithili ya mizinga ya nyuki.
Unaweka hiyo kwamba unaweza kuweka kwenye miti kama ipo ndani ya shamba, au unatengeneza kama mabesera ya matenki ya maji tunayoweka nyumbani. Kwa hiyo unaliweka juu ambapo bundi ataona ni nafasi au ni sehemu nzuri ya kutagia mayai. Na akishataga mayai, maana yake ndio eneo lake la kuishi pale. Na atakuwa anatafuta chakula kufuatana na eneo hilo husika. Kwa hiyo wakati anatafuta chakula na kuwabadilisha panya wasitoke kwenye mashimo, ndivyo hivyo mkulima anaweza akawa anapata faida kwa bundi.